Shangilieni, tumepata wageni wazuri.
Marko 12:40
Marko 12:42.
42. Inakuwa akaja.
Nacho, uangalie mtaji ulionao, uangalie magari ulionao, uangalie hata kiwanja ulicho nacho, hapo angalie leo umekuja na kiasi gani. Alafu nyie msicheze, mtafakari, msitingisike. Na binti yangu hapa ananicheka. Sawa kabisa. Kwa nini natumia lugha ya kubariki taifa? Asubuhi tuliombea taifa. Asubuhi nilikuja hapa, nilimuinua Mheshimiwa Rais, makamu wake, waziri mkuu, mawaziri wote, manaibu waziri, makatibu wakuu, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mpaka ile ilikuwa kuvusha, kuwavusha. Leo saa hizi tunabariki. Tunafanyaje? Tunawabariki.
Heri, heri kanisa halisi la Mungu Baba. Baba halisi, mama halisi, nichukue shukrani nyingi sana kwa kutupa nafasi ya kuwatembelea hapa. Kama alipokwisha kusema, jina langu ni Dr. Yatosha. Hapa mimi ni nyumbani. Nimeambatana na maafisa wa jeshi la polisi, nimepata neema kubwa sana. Tunaye RPC wa mkoa wa kipolisi Kinondoni, tunaye kamishna msaidizi wa jeshi la polisi atakuja pia hapa, na tuna viongozi kadhaa wa jeshi la polisi ambao tumeambatana nao. Nia na madhumuni ya ugeni huu, mimi kama ambavyo nimesema ni mdau wa jeshi la polisi, nikishirikiana na jeshi la polisi na upande wa jamii, lakini pia ni afisa habari wa kamati ya amani mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunahakikisha amani ipo pande zote, na nimshukuru Inspector Jenerali IGP Camillus Wambura kwa kuruhusu viongozi wake wa jeshi la polisi kushirikiana na wananchi kikamilifu. Sababu kubwa ya kuja ni mwendelezo wa kazi wanazozifanya za kutembelea makundi tofauti kwa ajili ya kutoa elimu ya kijamii na mambo mengi ambayo unaweza ukawa unakutana nayo lakini pia usijue. Lakini pia kuna baadhi ya lugha ambazo unaweza ukaziona za kawaida ukamwambia mwenzako ikawa pia kumbe unamfanyia ukatili wa kisaikolojia na ukatili wa aina nyingi. Kwa hiyo yupo ambaye ameandaliwa na jeshi la polisi atapita kuelezea vizuri. Lakini mimi niseme pia kwamba wazazi walezi tuwe makini na watoto wetu, kwa sababu watoto wanakuwa kwenye jamii tofauti na sisi hapa, wanasoma shule za watu wengine tofauti na wanakutana na changamoto mbalimbali. Tuwe karibu na watoto, kuangalia watoto, kuwa marafiki na watoto, kwa sababu watoto wengine wanakutana na changamoto za, naomba nizungumze kwa sababu sasa nimekuja na viongozi wa serikali, wanakutana na changamoto za kubakwa, kulawitiwa, kufanyiwa vitendo vya kikatili. Kwa hiyo mzazi ukiwa bize kupita kiasi, mtoto hataweza kukueleza. Kwa hivyo tutawasikia ujumbe waliokuja nao. Lakini pia nitoe shukurani kwa Baba Halisi kanisa mahali hapa. Kama kuna vitu ambavyo nilijifunza na ninavifanyia kazi na ninaviishi, ni swala zima la imani na amani. Kitabu cha Mungu kinasema nao wakamshinda kwa neno la ushuhuda. Naomba nimuite Mama Ufahamu kutoka Sinza, popote pale alipo, kama yupo nimuombe asogee hapa. Mama Ufahamu, kama upo popote ulipo kutoka pale Fahari, Karibu kidogo. Huyu mama nimejifunza imani kubwa kupitia yeye, na amekuwa karibu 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 karibu. Namuomba tu baba nimkaribishe. Ni rafiki yangu sana. Huyu mama kama tunavyofahamu hapa ni makao makuu, lakini kunakuwa na sehemu mbalimbali ambazo zinatukusanya kule. Kwa hiyo kuna tawi ambalo liko Sinza. Wakati huo tulikuwa tunapanga. Siku moja mimi na yeye tukashika imani moja, tukasema hatupangi tena, tunakwenda kununua nyumba, na tulikuwa na pesa nyingi sana. Nikisema hivyo mnanielewa. Tulikwenda pale kwa imani, tukaenda tukapata nyumba. Baada ya kupata nyumba nikanunua hii, sijui sasa mnahitaji, lakini ilikuwa inaitwa madhabahu ya kioo na ua zuri, nikamwekea, nikamwambia endelea hapo. Sasa huku nawaza sijui ataweza kulipa, atamaliza, lakini aliweza, na sasa ile nyumba anaimiliki. Kwa hivyo nimejifunza imani isiyotikiswa na jambo lolote. Lakini pia nimejifunza utii pamoja na utakatifu. Na yeye alikuwa akiniambia kila siku, kuna siku utarudi, utakuja tu. Na hii madhabahu utakuja. Na leo nimekuja kwa heshima kubwa kabisa. Jamani, kutangulizana na makamanda si heshima, si nimeketishwa na wakuu. Amina, asante sana. Basi mama, karibu rudi. Nipo binti yako, naendelea kuniombea. Nichukue nafasi hii sasa nimkaribishe Inspector Christopher ili aweze kutoa ule ujumbe alioambatana nao, na kisha atawakaribisha viongozi wa jeshi la polisi. Asante.
Heri mliobarikiwa na Mungu Baba. Kwa majina naitwa Christopher Newton Mwambona, ni mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi, lakini ndo msaidizi wa mkuu wa polisi jamii mkoa wa Kinondoni. Awali ya yote, kiongozi mkuu wa kanisa halisi la Mungu Baba, kwa maana ya Baba halisi, kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni, afande wetu ACP Mtatiro Kitinkwi, mkuu wa polisi jamii mkoa wa Kinondoni, afande ACP Ali Wendo, na waumini kwa ujumla, itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu waumini, tunapozungumzia jeshi la polisi, tuna mamlaka yetu makuu manne chini ya kifungu cha sheria ya jeshi la polisi na polisi wasaidizi kifungu cha 5, kwamba tuna mamlaka ya kwanza ni kulinda haki za msingi za watu wote. Mamlaka ya pili ni kulinda raia na mali zao. Mamlaka ya tatu ni kusimamia sheria za nchi zisivunjwe. Mamlaka ya nne ni kudumisha amani ya nchi. Sasa tunapokuja tunazungumzia polisi jamii, tafsiri yake mimi askari polisi, wewe raia, sote kwa pamoja tushirikiane katika swala zima la ulinzi na usalama. Kwa hiyo polisi jamii ni mfumo wa utawala unaojikita zaidi kwa mwananchi kujilinda wewe mwenyewe nafsi yako, kulinda familia yako na kulinda mali zako. Sasa wengi wanajiuliza kwa nini sasa jeshi la polisi wanatushirikisha sisi wakati wao ndo wenye mamlaka, wenye majukumu hayo. Sababu za msingi zipo kuu tatu. Sababu ya kwanza ni kwa mujibu wa sheria. Ukienda kwenye katiba ya nchi ambayo ndio sheria mama, ibara ya 27 na 28 imetamka kwamba swala zima la ulinzi na usalama ni la kila raia wa Tanzania, sio la jeshi la polisi peke yake. Lakini sababu ya pili, sisi askari polisi mnaotuona tuko wachache, hatuwezi kufika maeneo yote. Kwa hiyo tukiwashirikisha nyinyi itakuwa ni rahisi kuzuia uhalifu. Na sababu ya tatu, hawa wahalifu tunaowataja tunaishi nao kule mtaani. Kwa hiyo pia itakuwa ni rahisi nyinyi kutaja au kutoa taarifa kama mnaona mtu anataka kutenda uhalifu au uhalifu unatendeka katika maeneo yenu. Lakini pia kuna faida ya hii polisi jamii au ulinzi shirikishi. Faida ya kwanza, inasaidia kuleta amani katika jamii, kwa sababu jamii wakishajua eneo lao lina ulinzi wanakuwa na amani, hofu inaondoka, Wanapata nafasi ya kufanya shughuli zao za maendeleo. Lakini faida nyingine, inatusaidia kupeana mbinu mbalimbali za kuzuia uhalifu. Kwa mfano sasa hivi unaweza kukuta kuna uhalifu unaotendeka kwenye vyombo vya usafiri. Unaweza kuwa umerequest Uber, mwisho wa siku wakakuwekea mle dawa, then wakakuibia, wakakutupa mtaloni. Hivyo kwa hiyo lazima tuhabarishane, kwa sababu sisi ndio tunapokea hayo makosa pale. Swala lingine ni swala la ulinzi jirani. Ulinzi jirani tafsiri yake, wewe mwananchi kule mtaani kwako unakoishi, hakikisha unachukua mawasiliano au namba za simu za majirani zako. Inapotokea changamoto ya uhalifu wakati wa usiku, wapigie majirani zako kwa maana ya kusaidiana. Ingawa sisi jeshi la polisi tutatupigia, tutakuja, lakini majirani zako ndio wako karibu na wewe, inakuwa ni rahisi kutatua lile tatizo. Swala lingine, utoaji wa taarifa kuhusiana na matukio ya kihalifu. Wewe kama raia, sheria imekuruhusu, yaani raia una wajibu wa kutoa taarifa endapo utaona mtu anafanya uhalifu. Ukienda kwenye kifungu cha 7 cha sheria mwenendo wa makosa ya jinai, kimetoa wajibu kwa raia wa kutoa taarifa. Lakini pia katika hilo niwaondoe hofu. Wengine wanasema nikitoa taarifa wakinitaja je, inakuwaje? Ipo sheria ya kumlinda mtoa taarifa, inaitwa sheria ya wapiga filimbi, Whistleblower and Witness Protection Act. Ukigugo hiyo utakutana nayo, inakulinda wewe mtoa taarifa. Lakini Dr. Yatosha ameongelea swala zima la ukatili wa kijinsia. Ni kweli matukio yamekuwa ni mengi, lakini sisi kama jeshi la polisi tumejipanga. Tuna madawati ya jinsia na watoto. Unapozungumzia dawati la jinsia na watoto, tafsiri yake ni kitengo maalum ambacho kinapatikana kwenye kituo cha polisi, kina askari maalumu waliopatiwa mafunzo maalumu kwa ajili ya kushughulikia mashauri yote ya ukatili wa kijinsia na watoto. Unapozungumzia ukatili, tafsiri yake ni kitendo chochote ambacho unaweza kumfanyia mwenzako kikamsababishia madhara aidha ya kimwili au kiakili. Na tuna aina kuu 4 za ukatili. Aina ya kwanza, ukatili wa kimwili, huruhusiwi kumpiga mwenzako. Aina ya pili ni ukatili wa kisaikolojia au kiakili, mfano lugha za masimango, lugha za fedhea au lugha za matusi. Ya tatu ni ukatili wa kiuchumi. Ukienda kwenye katiba ya nchi ibara ya 24 wameandika kila raia wa Tanzania anayo haki ya kumiliki mali. Inatokea mtu mwingine third party anakuja kukunyang'anya mali yako, ule ni ukatili wa kiuchumi. Na aina ya nne ni ukatili wa kingono, ndio mfano kubaka au kulawiti. Lakini sasa je, ufanye nini wewe utakapoona mtu anafanyia ukatili wa kijinsia? Kikubwa ni taarifa, msikae kimya, toeni taarifa. Lakini kuna namna ya kujiepusha kufanyia ukatili wa kijinsia. Tuambie watoto wetu waepuke makundi mabaya, waache kutembea tembea usiku peke yao, waache kuombaomba lifti kwa watu wasiowafahamu. Wakitoka mashuleni basi wanyoke moja kwa moja waende nyumbani. Lakini tuna sheria za Tanzania na ukatili wa kijinsia. Ukienda kwa Tanzania tuna sheria moja kwa moja ya kupinga ukatili wa kijinsia, isipokuwa tunatumia sheria mbalimbali kulingana na tafsiri ya kosa lenyewe. Mfano, ukienda kwenye sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 kuanzia kifungu cha 130 na kuendelea, wameainisha makosa mbalimbali ya ukatili wa kijinsia. Mfano, unapozungumzia ushikiliaji wa shuruti, huruhusiwi kumshikilia mwenzako pasipokuwa na sababu ya msingi. Lakini nyingine, lugha za matusi, lile ni kosa pia. Kutelekeza familia, uko na familia yako unaamua tu unaondoka, uachi matunzo, ufanye nini? Na ni makosa ambayo yanatokea zaidi mwezi Januari na mwezi huu wa 7 kipindi cha ada. Kwa hiyo ni kutoa taarifa. Lakini kosa lingine ni ukeketaji wa wanawake. Lingine mashambulio ya aibu. Shambulio la aibu tafsiri yake mfano kumvua mtu nguo hadharani, yeye ndio tunasema mashambulio ya aibu. Kutumikisha watoto kwenye uasherati, kumiliki madangulo, lakini pia kuna usafirishaji haramu wa binadamu. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mwisho kuna kituo kinaitwa One Stop Center, kwa maana kituo cha mkono kwa mkono. Kituo kile kinatoa huduma 4 kwa pamoja kwa mtu aliyobakwa au kulawitiwa. Kinapatikana hospitali ya rufaa ya Mwananyamala. Akienda pale mtu aliyobakwa au kulawitiwa ataonana na askari polisi kwa ajili ya kumwandikia police form namba 3 kwa maana PF3. Ataonana na daktari kwa ajili ya kumfanyia vipimo, ataonana na mtu wa ustawi kwa ajili ya kumfanyia counseling, lakini pia ataunganishwa na mwanasheria. Baada ya kusema hayo, naomba nimkaribishe mkuu wa polisi jamii mkoa wa Kinondoni na aje aongee machache. Nashukuru sana.
Naitwa Ali Wendo, kamishna msaidizi wa Jeshi la Polisi, lakini vile vile ni mkuu wa ushirikishwaji wa jamii mkoa wa Polisi Kinondoni. Kama walivyotangulia kuzungumza wenzangu, nataka niseme kidogo tu. Nini maana ya ulinzi shirikishi katika Jeshi la Polisi? Ulinzi shirikishi ni mkakati mpya wa Jeshi la Polisi katika utendaji kazi wenye kuleta mazingira mazuri ya ushirikiano kati ya Jeshi la Polisi na wananchi. Huo ushirikiano kati ya Jeshi la Polisi na wananchi, lengo kubwa ni kuondoa uhalifu. Mkuu wetu wa jeshi Afande Camillus Wambura amejenga mazingira mazuri ya ushirikiano kati ya Jeshi la Polisi na wananchi. Afande Wambura ameyajengaje hayo mazingira? Amewapeleka wakaguzi kwenye kila kata katika Tanzania, ili hao wakaguzi ambao ni askari wenye cheo cha nyota moja kwenda kushirikiana na viongozi wa kata pamoja na wananchi ili kuondoa uhalifu. Kwa hiyo wewe kama uko Kagera kuna kata yako, basi kuna mkaguzi wa kata pale. Hao wamepelekwa ili washirikiane na wananchi. Kwa nini leo sisi tumekuja hapa? Tumekuja hapa kwa sababu mojawapo ya wadau wakubwa wa ulinzi shirikishi ni madhehebu ya dini. Kwa hiyo ndio maana tumekuja hapa. Sasa nilipopata taarifa kutoka kwa Dr. Tosha kwamba tunaitwa kwenye kanisa la Mungu Baba kwenda kutoa elimu, nikasema safari hii nitakwenda kumwomba kamanda wetu nende naye. Ninajua ana mambo mengi sana. Mkoa wa Kinondoni ni mkubwa. Yaani wakati mwingine sisi wasaidizi wake tunamwonelea hata huruma kutokana na kupambana kwa ajili ya kuwasaidia mkoa wetu wa Kinondoni kuwa salama. Sasa nilipofika, kwanza nimejiuliza, tutapata nafasi kweli siku ya Jumapili? Kwa hiyo nikamfuata ofisini kwake, nikamwambia maneno haya nakuambia, nawe asema. Akaniambia, Wendo, wewe unajua mkoa wetu. Nikamwambia Mungu atasaidia afande, hebu panga hiyo ratiba. Jana jioni akapanga ratiba yake, akaniambia, bwana, tutakuwa wote. Wengine wanamuona tu kwenye vyombo vya habari, lakini leo amekuja hapa ndio mtamuona. Baada ya kusema hayo, na kuomba afande wangu mkoa wetu wa polisi wa Kinondoni, Afande Mtatiro, uje tu wasalimu, lakini pia una jambo la kuambia. Karibu sana afande wangu.
Naomba niwasalimie kwa salamu ya kanisa. Heri, heri, habarini za asubuhi. Asante. Kwanza naomba nijitambulishe kwa majina. Mimi naitwa Mtatiro Kitinkwi, ni kamishna msaidizi wa Jeshi la Polisi na ndio kamanda wa polisi wa mkoa wa kipolisi Kinondoni kama nilivyotambulishwa. Kiongozi wa kanisa halisi la Mungu Baba na Mama. Chukue nafasi hii kipekee kabisa kuwashukuru na kuruhusu niwepo mahali hapa muda huu. Asante. Nimekuja nikiwa nimeongozana na wenzangu kama walivyojitambulisha na kama walivyopata nafasi ya kuzungumza. Pengine na mimi niwatambulishe, pamoja na kwamba wamejitambulisha, alafu baada ya hapo nitaendelea. Lakini pia naweza kuambia kwa nini nawatambulisha kwa mara nyingine. Naanza na Dr. Yatosha. Mama huyo tunashirikiana naye kama jeshi la polisi, ikiwa ni sehemu ya mkakati na maelekezo ya mkuu wa jeshi la polisi na serikali kwamba tuna wajibu wa kushirikiana na jamii makundi yote, ili tutengeneze mazingira ya kupata taarifa za kuzuia na kupambana na uhalifu. Tumekwenda naye maeneo mbalimbali, tumekutana na makundi mbalimbali. Yeye anakuwa na maada yake, anaelezea eneo la ukatili, kwa maana kwamba ukatili ndio zao la uhalifu ambao sisi tumepewa mamlaka ya kuzuia, kuchunguza na kusimamia huo uhalifu usitokee. Tunakuwa naye. Kwa hiyo kupitia yeye tunakuwa tunapata kuyafahamu barabara makundi ambayo tunayafikia katika mkoa wetu wa kipolisi Kinondoni. Naomba ukae. Yupo kamishna Wendo kama alivyojitambulisha. Cheo chake ni kamishna msaidizi wa jeshi la polisi, na ikampendeza mkuu wa jeshi la polisi kuona kwamba falsafa hii ya kushirikiana na jamii katika kuzuia na kupambana na uhalifu ni muhimu sana. Kwa hiyo kwa cheo chake ni mtu ambaye amepewa madaraka makubwa na mamlaka ya kuhakikisha kwamba maelekezo haya ya mkuu wa jeshi la polisi yanatekelezwa. Yupo mkaguzi msaidizi anaitwa Christopher, ambaye ni sehemu ya wale ambao wanafanya kazi kwenye madawati ya kijinsia kama alivyojitambulisha, lakini kama afisa kiunganishi pia katika ofisi ya kamishna msaidizi Wendo. Kwa hiyo huwa tunaambatana naye kwa ajili ya kusema machache kama ambavyo mmemsikia. Lakini pia kwa maana ya wilaya ya kipolisi hapa tulipo, wilaya ya Mbweni ama Kawe kama ambavyo wengi tumezoea, yupo sasa mwenyeji ambaye niliona asimame mwishoni, yeye anaitwa Alex. Huyu ni mkuu wa kituo cha polisi pale Mbweni na ndiye anayemwakilisha mkuu wa polisi wa eneo hili ambapo tupo.
Sasa basi, kaa. Naomba nifafanue ili mfahamu vizuri. Mkoa wa Dar es Salaam unaundwa na kanda tatu, mikoa mitatu ya kipolisi. Kwa hiyo mkoa wa Dar es Salaam unaitwa kanda maalum. Mikoa ya kipolisi inayounda kanda hiyo ni Kinondoni, Temeke na Ilala. Kwa hiyo kila mkoa una wilaya. Sasa basi, hapa tulipo kama mnavyojua ni Kinondoni, na mimi ndio kamanda wa polisi wa mkoa huo wa kipolisi Kinondoni. Nimekuja hapa nina salamu nyingi kutoka kwa kamishna wa kanda maalum ya Dar es Salaam, kamishna msaidizi mwandamizi Jumanne Muliro. Anawasalimia, na nilikuwa naye alfajiri tukiwa tunafanya na kutekeleza majukumu ya kitaifa. Leo tulikuwa na marathon pale Leaders Club, tulikuwa na viongozi wengine toka saa 11 alfajiri, na baada ya hapo nikamwaga na kumwomba kibali kwamba nije mahali hapa kwa ajili ya kufikisha maelekezo ambayo napewa na viongozi wangu. Akaniruhusu na akaniambia fikisha salamu zangu kwa hao wananchi wa Tegeta ambao wanaabudu katika kanisa halisi. Yamesemwa mengi na wenzangu waliotangulia kwamba jeshi la polisi lipo kwa mujibu wa sheria, tupo kwa ajili ya kulinda maisha na mali za wananchi. Sasa kabla ya kuja nikajiuliza kwanza kama mahali hapa napakumbuka vizuri, lakini wakati Dr. Yatosha ananiambia, yeye alikuwa anaamini kwamba hapa sijawahi kufika na wala sipafahamu, lakini sikumwambia chochote. Nataka asikie mara yangu ya kwanza kupajua hapa ilikuwa lini na lilikuja kwa ajili ya kitu gani. Siku moja usiku nikiwa katika majukumu ya kutekeleza kazi za ulinzi, kamanda maana yake ni kuonyesha njia, ni kuonyesha mfano. Siku moja kulikuwa na kundi la wahalifu ambalo tulipata taarifa kwamba wapo katika eneo hili la Tegeta na Bunju. Sasa wakati tunafuatilia, mwananchi mmoja akasema wananchi waliofanya uhalifu mahali fulani wamekimbilia maeneo haya. Kwa hiyo mimi nikaongoza wenzangu tukafuatilia, na walikimbia wakapita hapo, wakashuka hapo chini. Sasa kilichoendelea huko, kama tuliwapata au hatukuwapata, sitasema. Sasa wakati napita hapa ilikuwa saa 11 kasoro hivi. Hapo nje nikakuta viti vingi, lakini nikakuta na watu wengi. Sasa nikajiuliza, sikupata majibu hadi leo ambapo nimeyapata kwa kiongozi pale, wakati anataja misingi mitatu ya kanisa hili. La kwanza ni amani, ya pili ni upendo, ya tatu umesema uzalishaji hivi. Nilikuwa nasikiliza yote, hata ukinipa nafasi nirudie yote uliyosema, uwezo huo ninao, lakini kwa sababu ya muda niseme machache. Kwa hiyo nikawa nimeamini sasa, leo nimeamini kwamba hayo mambo matatu kwa kweli mahali hapa ni mahali sahihi.
Mnayaishi na mnayatekeleza. Sasa nitoe wito katika hilo eneo la kwanza la amani, tuendelee kushirikiana na jeshi la polisi katika kuzuia na kupambana na uhalifu. Kuna mifumo iliyowekwa na serikali, sheria zimetungwa, lakini kuna namna ambavyo wananchi tunashiriki katika kupambana na uhalifu, hasa katika eneo hilo la polisi jamii na ulinzi shirikishi. Vipo vikundi ambavyo vimeundwa, ulinzi jirani, yote hayo huko tunakoishi mifumo ile inaeleweka. Kama hatuendi kulinda, basi kuna namna ambavyo huo ulinzi huo unachangiwa kupitia vile vikundi vyetu. Mkusanyiko kama huu ni sehemu muhimu ya kuchukua jukumu hilo katika kusaidiana na jeshi la polisi ili tusipate mkwamo, tuweze kuzuia na kupambana na vitendo vya kihalifu, hasa makosa ya uvunjaji mdogo mdogo wa kuchukua TV na mali za wananchi bila ridhaa. Kwa hiyo baada ya maneno haya ambayo baadaye tutatoa namba za simu, itakuwa rahisi kwa sababu tuko wengi, kwa maana ya hawa tuliokuja kuabudu, kupokea taarifa mbalimbali zinazohusiana na uhalifu unaotendeka ama unaoelekea kutendeka ili tuweze kuuzuia. Ninashukuru kwa sababu mnajua umuhimu wa amani, kwa sababu kwa wingi wenu mmekuja hapa kanisani, ni mchana, mna magari, mmeacha majumba kule nyumbani, lakini kwa sehemu kubwa usalama mnauona. Sasa basi, ili tuendelee kuwa shwari zaidi, ni kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi na ushirikiano ambao tayari tunaupata kwa kutupatia taarifa sahihi, lakini pia na kufanya wajibu wetu kama waumini, kwa sababu najua wote hapa mliokuja hapa tunafanya kazi ya kulinda maisha na mali, kwa sababu mnafanya doria kwa kutoonekana kwenye mioyo, sisi tuko barabarani. Baada ya kusema hayo, kiongozi wetu, nichukue nafasi hii kukushukuru tena, na wakati mwingine kitokea wasaa mtatuita tena, tutakuja, na wala sio kama alivyosema Kamishna Wendo kwamba nina majukumu mengi, nitajigawagawa hivi hivi, lakini pia na kuwatuma wasaidizi wangu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kwa pamoja tuendelee kusimamia ulinzi wa raia na mali zao. Asanteni.
Yawe tamasha. Sawa, usiwe na mahangaiko.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 2557180239191 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.